Bwana, by the way, ni muda mwafaka wa kuzungumza masuala ya kimpira, masuala ya kisoka ambayo yanaendelea nchini kote sasa hivi, hasa kwa upande wa wana Simba Sport Club baada ya kuamsha amsha zile hamasa zinazoanza mapema kabisa, kwa sababu tunaelekea kwenye mchakato wa mechi kubwa kabisa kati ya wanasimba wanacheza kimataifa kabisa. Tupo na shabiki nguli kabisa kama jina lake linavyokwenda, Mudi Nguli. Tumemfuma maeneo yake fulani hivi, tunazungumza naye maneno mawili matatu. Mudi Nguli, inakuwaje?
Eh bwana, fresh, niambie ndugu yangu.
Fresh bwana, by the way, hongera sana kwa kupewa ugeni rasmi wa mechi ya tarehe 25. Umejisikiaje kwa kupata huo mwaliko wa kupewa kwamba wewe ni mmoja wa wageni rasmi ambao wanaelekea kwenye ile mechi?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na pili tumeyapokea kwa furaha kubwa sana. Kwamba viongozi wa Simba wamejua umuhimu wa mashabiki na kama ilivyo tumechukua tunzo yetu ya ushabiki bora na tumepewa ugeni rasmi kwenye mechi hiyo. Hatutaangusha, hatuna jambo dogo, ili jambo la kwetu la mashabiki. Kwa hiyo tutakwenda kwa juhudi zote uwanjani na ugeni rasmi tumeupokea kwa nguvu zote, na tutaenda kuonesha kwamba ugeni rasmi unakuwa vipi, yaani mashabiki tunakwenda kivingine.
Sawa bwana Mudi Nguli, lakini sasa kwenye upande wa tuzo tumeona mmepokea tuzo ya mashabiki bora Afrika. Alafu tena leo asubuhi tumeamka na tuzo nyingine. Kuna tuzo nyingine tumesikia kwamba mmepata tuzo ya mtandaoni kwamba nyinyi ni mashabiki bora pia.
Yeah.
Hiyo ushabiki bora unatokana na nini?
Yani ni ukubwa wa mashabiki wa Simba. Ndio maana tunasema kila siku mashabiki wa Simba ni bora zaidi, yani ni bora na ni mashabiki ambao wana ufahamu na ni mashabiki ambao wana uweledi, na huwezi ukapata sifa hizi au kupata tunzo hizi bila kuonekana. Kwa hiyo ule ukubwa wetu tunaosababisha kusababisha katika ukubwa wa mashabiki ndio unatupelekea mpaka sisi kuchukua tunzo kama hizo. Angalia, imefunguliwa mtandao dakika chache tu, ukiangalia yani jinsi ilivyokimbia ile, hakuna timu ambayo imeongoza kwa kukimbia kwa muda mfupi kama Simba Sports Club. Kwa hiyo huo ndio ukubwa wa Simba Sports Club na ndio ukubwa wa mashabiki. Tunajivunia na ndio maana kila siku sisi tunasema sisi ni bora mashabiki, kwa sababu mashabiki sisi huwa jambo lolote likitokea hata kama ni baya ni zuri, sisi twalipokea na tunaenda nalo. Na ni mashabiki ambao tumeustajabisha rais wa FIFA kaja akastajabika mwenyewe uwanja wa kwa Mkapa pale, amekubali kwamba kuona kwamba Simba ni kitu gani na Simba ina wafansi kiasi gani. Kwa hiyo mashabiki wa Simba ni bora, na ndio maana kila leo tunapata matunzo na yatakuja mengi, zitakuja tunzo nyingi sana katika mashabiki bora wa Simba.
Sawa bwana Mudi Nguli, umesema kwamba kwenye swala la ubora, kwenye swala la baya zuri huwa mnakwenda nalo mashabiki, na ndio maana matokeo mazuri, matokeo chanya yanakuja kama hivyo.
Yeah.
Lakini sasa tukienda kwenye mlikutana dabi tarehe 5 ikatokea matokeo mabaya. Lakini sasa kwenye upande wa mkakutana tena nyie na Namungo, mashabiki hatukuona zile amsha amsha, kwa maana ya mashabiki kama walikata tamaa hivi. Na wewe hapa umetoka umesema kwamba kwenye baya zuri huwa mnakwenda nalo. Kwa nini siku ya mechi ya Namungo hatujazoea mechi kubwa kama ile kuwa mashabiki dhaifu kama vile?
Ujue kweli matokeo tuliyopata yalituumiza, lakini tunakubali katika mpira kuna matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna sare. Kwa hiyo vyote tunavipokea. Sisi ni wanasoka, sijui umeelewa. Kweli matokeo tuliyapokea kwa sababu magoli yalikuwa ni mengi. Na haswa mbaya zaidi umefungwa na mtani. Kwa hiyo lazima kidogo hapo hatujakuwa sawa. Lakini morali uliorudi sasa hivi kwa mashabiki wa Simba tutakuonesha tarehe 25 kwamba Simba ndio hilo kuwa imepotea morali au ndio hiyo mashabiki wengine hao. Kwa hiyo tutakuja, tutajaza uwanja, tunaahidi tutajaza uwanja. Na msemaji wetu kishaongea. Sawa, na sisi yule akiongea sisi tunafuata tu. Sijui umeelewa. Kwa hiyo tushapokea maneno yake na sisi tayari sasa hivi nadhani kila unavyoona mshabiki sasa hivi hatuongelee tena mechi ya tarehe 5. Tunaongelea mechi ya tarehe 25. Ndio iliyokuwa mbele, na sasa hivi tunajiandaa na hiyo mechi. Kila mmoja, na ukiangalia tiketi sasa hivi kila mmoja mshabiki sasa hivi ananunua. Ukiangalia matawi ya Chalinze washatoa magari karibia matatu sasa hivi. Gari la kwanza ishajaa tawi la Chalinze. Tayari ninavyokuambia. Msata washajaza gari la kwanza. Ipo hapa kwenye grupu kwa sababu kokote niko kwenye grupu. Na ni kiongozi katika hayo matawi.
Ilipo Simba.
Na mimi nipo. Kwa hiyo hao wote tayari. Sasa huu ni muitikio unaojisi kuonekana kwamba jinsi ya kwenda kujaza tarehe 25. Mwangalie msemaji wetu. Msemaji wetu leo yuko Arusha, anafanya jambo kule. Hii ndio Simba. Yaani kawafuata watu wa Arusha kwa sababu gani? Sio kila siku anakuwa Dar es Salaam tunafaidika sisi tu. Watu wa Arusha wanamhitaji msemaji wao. Hawajamuona, wanamuona kwa nadra.
Kawapata Arusha. Yule ndo msemaji sasa.
Yule ndo msemaji. Wewe kama shabiki nguli, shabiki kiongozi wa Simba Sport Club, unaelezeaje chachu yako kuhusiana na haya mabango yanayoendelea kuongezeka hapa mjini? Wewe kama shabiki unaona yanakukereketa au unaona ni moja ya motisha ya kuwapa nguvu zaidi nyinyi wana Simba Sport Club?
Kama alivyosema msemaji wetu, tumesababisha wenyewe yale mabango kuwepo, lakini wa kuyaondoa ni sisi wenyewe. Hakuna shida. Ujue ulimbukeni na hivi vitu ukiwa havijawahi kukutokea katika maisha yako, yani lazima yani unapagawa, yani uamini, kwa sababu wale wenyewe wameshinda goli 5 lakini hawaamini. Kweli tumeshinda goli 5 kwa Simba, yani hawajiamini. Na furaha yao ndio ile mpaka nafikia ulimbukeni, anaweka mabango, anafanyaje? Sisi tushampiga 6 tujaweka bango, tushampiga 4 hatujaweka mabango, tushampiga 5 hatujaweka mabango.
5 2012 ile.
Sijui umeelewa, sijui umeelewa? Kwa sababu ni vitu ambavyo tushavizoea. Wale ni mara ya kwanza matokeo yale kumfunga mnyama, yani ni sawa na mtoto huyo ushamnunulia nguo ya sikukuu, afu kesho sikukuu anatamani yani kesho kuche haraka, yani anachelewa yani.
Kumfunga.
Kwa hiyo yule ndio sherehe yake ile.
Hapana.
Kwa hiyo mwache asherehekee kwa sababu ndio muda wake. Sisi hatusumbui. Kwa sababu swala mabango tushaona mabango, watu wanawekeana mpaka wapenzi wao kwenye mabango. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Hata Harmonize alimwekea demu yake nani, sijui umeelewa.
Vitu vya kawaida. Kajala.
Kwa hiyo yale ni kama wao tu wameamua tu kuweka, sisi tuwaona tu vitu vya kawaida. Kwa hiyo tupate shida sisi.
Kwa tafsiri hiyo haiwakereketi.
Yani hatusumbui kabisa kwa sababu na ndio maana unaona mashabiki wa Simba wanakuwa bora. Vitu kama vile hawasumbuki. Sasa vile vitu ingekuwa amewekewa Yanga ungeona shida yake. Yaani ungewekea nyuma mwiko ndio ingekuwa tumewekea wale tumapiga 5 zile tukawekea vile nyuma mwiko, hapatoshi mjini hapo.
Mpaka bungeni.
Sisi hatuna wasiwasi. Waweke tatu wanachelewa kwa sababu tunapenda kwamba wanapoweka vile hata nchi inapata mapato, kwa sababu ile huwezi kwenda kuweka bila kulipia, au sio? Kwa hiyo waendelee kuweka ili serikali ingize hela.
Waendelee kuweka.
Serikali ingize hela, si matangazo. Yale ni matangazo, au sio? Waweke, serikali ingize hela, ndio tunachohitaji.